Mambo vipi watu wangu, Netwa RT ndani ya BMTV Kenya, na siku ya leo nimetembelea katika maeneo ya Lea Mwana ambapo pia kuna mwimbaji nguli kutoka Mombasani, Nyota Ndogo, ambaye ako ndani, amekuja kutembelea mtoto aliyekuwa ametupwa kwenye shimo na kwa bahati nzuri akaweza kuokolewa. Acha tuingie ndani tupige story mbili tatu na Nyota Ndogo.
Mambo vipi, Neti ndani ya BMTV Kenya, na siku ya leo niko katika maeneo ya Lea Mwana. Lea Mwana ni orphanage ambayo kuna ule mtoto aliyekuwa ametupwa kwenye shimo, na siku ya leo nimeweza kubahatika na mwimbaji Nyota Ndogo ambaye amekuja kumtembelea mtoto. Acha tupige story mbili tatu akitufahamisha mengi kuhusiana na trip yake ya Malindi. Nyota Ndogo, inakuwaje?
Salama, nashukuru, sina neno.
Jamii inaendeleaje?
Hawana neno.
Shemeji pia?
Hana neno.
Karibu sana Malindi.
Asante.
Ya, nikiangalia kuwa wewe umetoka umekuja Malindi ili kuweza kuona mtoto ambaye alikuwa ametupwa kwenye shimo na akaokolewa. Sijui ilikugusaje ndio maana ukaamua kufanya kitendo kama hicho.
Mi ni mama. Nafikiri mahali ambapo unajua ukishaitwa mama ndio huwa unajua ule uchungu wa mwana. Kilinigusa, kiliniuma na nikapanga, ni kwa sababu ni kitambo wakati zile video zikitembea, na nikamweleza Kibadi, nikamwambia sitaki kukuambia nitakuja leo ama nitakuja kesho, lakini nitakuja kumuona mtoto shujaa, kwa sababu pia mimi naishi mbali, naishi Voi.
Kwa hivyo ilikuwa ni promise.
So nitoke Voi nije paka huku na lazima niunganishe vitu vingi kwa wakati mmoja. So nilikuwa na media tour ya kutambulisha nyimbo yangu mpya. Nimefanya Mombasa, nimemaliza Woman.
Woman.
Nikasema Saturday nitaitenga kwa ajili ya kuja Malindi kumuona mtoto shujaa, na nimefika. Ndio mimi hapa.
Yeah, karibu.
Nimefika na zawadi, nimeleta Pampers na pia mashabiki zangu huwa wananisupport. Wamechanga, nimempatia mama pia mapeni kidogo ambayo yatasaidia kwa mtoto kupata maziwa. Naam.
Ya, nikiangalia we ni mwimbaji wa zamani na sasa umekuwa mama, uko na mtoto. Na kuna vitu vingi ambavyo watoto wa sahii ama wasichana wa sahii wanafanya. Sijui una ushauri gani kwa wasichana wewe kama mama?
Vitu gani ambavyo wanafanya? Lazima uniambie kuna vitu fulani na fulani na fulani wanafanya.
Tukihusiana kwa mfano kuhusu hii kitendo ambacho kimekufanya ukakuja hapa. Nafikiri ni mtoto ambaye alikuwa ametupwa na ni msichana ambaye alifanya kitendo kama hicho pengine ama ni mama. Sijui una ushauri gani kwa wasichana wadogo ambao wako shule na hata wengine ambao wako nyumbani kwa wakati huu kuhusiana na vitu kama hivi?
Kabla nimshauri msichana, kwanza ningetaka niwashauri wazazi, kwa sababu mtoto ashakuwa, tunawafunza maadili mema, lakini saa nyingine wanaweza wakaenda kufuata yao, sio yale ambayo sisi tunawafunza.
Enda kwa.
Kwa kitendo kile ambacho kilitokea, kwa kweli mimi sijui ni kwa nini yule msichana alimtupa yule mtoto, lakini zile fununu nilizosikia ni kwamba alitengwa. Aliposema ni mjamzito alifukuzwa kwao. Nasikia akafukuzwa, sijui akaenda kwa dadake pia, nasikia akafukuzwa, sina uhakika. Na akajipata yuko peke yake, na mwenye mimba pia naye akakimbia.
Kimbia.
Lakini pia ambapo hapo pia nitalaumu wazazi.